Tuko hapa juu ya kuanzisha hii launch hii funding through ile inaitwa Funguo Program, na Funguo Program na hii pia Green Catalyst Program ile tumepatiwa, UNDP imepatiwa pesa na embassy kutoka Finland, na pia Funguo tumefanya kazi na European Union na serikali ya wilaya, yani FCDO. Tuko hapa leo kuanzisha huyu mradi wa kupatia pesa kazi ya vijana na kina mama na wale watu hawajiwezi. Funguo imekuwa inafanya kazi na serikali na kujaribu kutafuta wale wanaanza biashara ile itasaidia vijana na kina mama, kwa sababu tunajua kuna shida kubwa sana ya ajira kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo tunatafuta wale vijana wako na biashara lakini hawezi kufikiwa, hawezi kwenda bank ama kwa watu wengine wale wanapatiana pesa kupata kazi yao, kupata fedha ya kuanzisha hiyo biashara. Kwa hivyo Funguo inawasaidia kupatiwa hiyo tunaitanga seed capital ya kuanzisha biashara, ndio biashara yao ikishika nguvu ndio waweze sasa waweza kupata pesa kutoka kwa watu mbalimbali kama banks na watu wengine. Na tumesikia story ya Geoffrey ule alianza Mazao Hub, vile Funguo iliweza kuja mapema na kumsaidia hiyo pesa, na hiyo pesa ilimsaidia sana hiyo kampuni ya Mazao Hub kukua na kuweza kupata pesa nyingi kutoka kwa investors wengine.
By joining this family, you have access to many advantages. Financial support is just the beginning. It's just the start of the conversation. But in addition, you will receive mentorship from experienced experts, have the opportunity to meet industry leaders, engage in networking events, enhancing your business insight and expanding your professional connections. Funguo has many success stories to be proud of. Previous recipients have achieved significant successes, milestones, demonstrating the potential impact of our support. Over the past cohort, Funguo investees have collectively raised more than 15 billion Tanzanian shillings in additional funding and generated around 5,000 direct and indirect jobs. This is a really big achievement. So I know that it has been mentioned already by UNDP, but I think this is a success that we should talk about.
Nishukuru Funguo kutoka moyoni kabisa. And this I'm saying openly kwamba thanks to Funguo, kwa sababu hata pitch deck ambayo tuliweza kupeleka walikuja wakaanza kututafuta kupitia database za Funguo. Nipende kushukuru Funguo program kwa haya ambayo wamesababisha kupitia Mazao Hub, lakini nishukuru European Union kwa kuwezesha haya yote yakatokea. Niweze kuwashukuru UNDP na wadau mbalimbali, lakini niweze pia kushukuru serikali kwa kutupa nafasi ya kufanya kazi mikoa 15. Nishukuru kuanzia Wizara ya Kilimo, TAMISEMI na Mheshimiwa Rais pia kwenye programu ya BBT, kwa sababu baada ya Funguo tukaingia na kuanza kufahamika mpaka kuingia kwenye hizo programu zote ambazo zimetufikisha hapa tulipo. Kwa asanteni sana.
Ubalozi wa Finland hapa Tanzania umejikita sana kwenye maeneo mengi, lakini hasa kubwa ni kwenye eneo la misitu ambayo serikali ya Finland imesaidia nchi ya Finland, nchi ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Na kwa kipindi hiki tumekuja na huu mfuko au usaidizi huu ambao unasaidia biashara ambazo ni bunifu hasa kwenye mnyororo wa mazao, mnyororo wa thamani mazao ya misitu. Na msaada huu utakuwa miaka 2 na ndio umeanza leo au umeanza sasa hivi. Kwa hiyo kwa vijana wote au watu wote ambao wana biashara bunifu hasa kwenye mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu, mnakaribishwa sana ili kuweza kuomba, na lengo hasa ni kuweza kuwa na uendelevu wa rasilimali ya misitu, kutunza mazingira, lakini mwisho wa siku pia na kutengeneza ajira kupitia sekta ya misitu. Na Finland imeweza kuwekeza huko kwa sababu ina historia ndefu zaidi ya uwekezaji kwenye sekta ya misitu, na Nchi yao kwa kweli kwa muda mrefu zaidi ilitegemea hasa sekta ya misitu. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwenye sekta ya misitu kama kweli tukiwa na wavumbuzi na kuweza kuzichukua hizo fursa ambazo ziko kwenye sekta ya misitu.
Vigezo vya muhimu kama vitano. Cha kwanza ni biashara lazima iwe imesajiliwa Tanzania, legally registered here in Tanzania, the first one, and it must be owned, majority share must be owned by Tanzanians, kwamba zaidi ya 51% iwe owned by au iwe inamilikiwa na Watanzania. Cha tatu lazima iwe tunasema post ideation stage, iwe ni biashara ambayo imeshaanza, ina mapato tayari, post revenue. Hiyo cha tatu. And then cha nne lazima iwe biashara ambayo haija raise zaidi ya dola za Kimarekani 100,000 kama equity tunaita ama debt, kwamba isiyo kuna umiliki wa hisa wamepata zaidi ya dola 100,000 au wamepata mkopo zaidi ya dola 100,000. Hizo tunaita vigezo vya muhimu vya awali kabisa. Kwa kama kabla hujafanya application lazima uangalie, je, nimetiki vigezo vyote hivi ambavyo tumevitaja au la.